Jifunze kukataa habari mbaya na jifunze kukubali habari njema. Haleluya. Sasa leo somo la leo linasema be an agent of good news. Sema be an agent of good news. Asema kuwa agent, kuwa wakala wa habari njema. Sema wakala wa habari njema. Sema wakala wa habari njema. Sema wakala wa habari njema. Somo la leo linasema kuwa wakala wa habari njema. Si unajua habari za mawakala jamani? Si unajua habari za mawakala? Taka kuchukua hela kama ziko kwenye zimekuja kwa kampuni fulani, basi unaenda kwa wakala wa ile kampuni, si ndio hivyo? Kienda pale unajua hela yako utaipata. Kwa hiyo na wewe uwe wakala wa habari njema. Sema wakala wa habari njema. Kwa hiyo kama agent wa habari njema, tangaza habari njema. Mwambie jirani yako tangaza habari njema. Mwambie tafuta habari njema. Tangaza habari njema. Tangaza habari njema. Tangaza habari njema. Mwangalie machoni. Mwambie jirani, leo wewe umekuwa jirani yangu kwenye siti hapa. Sikiliza neno la Bwana. Kuwa agent wa habari njema. Kuwa agent habari njema. Kuwa wakala wa habari njema. Tafuta habari njema. Tafuta habari njema. Tangaza habari njema. Jitangazie mwenyewe. Upendo unaanzia kwako. Kama huwezi kujipenda, huwezi kupenda wenzako. Huwezi kupenda wenzako. Jitangazie habari njema. Mwambie jirani, jifunze kujitangazia habari njema. Ukifanikiwa utakuwa agent wa habari njema. Utatangaza habari njema kwa wengine kiasi ambacho mtu akitafuta habari njema, anao ujasiri wa kuja kwako. Anao ujasiri wa kuja kwako apate habari njema. Haleluya. Haleluya. Agent wa habari njema, piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Na usije ukawa kuna maagent wengine wakati mwingine wanatafuta kwenda labda hela yako kwenye imekuja kwa kampuni fulani. Kuna maagent ukienda kila siku hawana hela. Anajulikana ni agent labda wa kampuni X. Sema kampuni X. Sasa umepata hela ambazo ziko kampuni X. Sasa unaenda unaona hapa ameandika huyu ni wakala wa kampuni X. Ukienda pale anambia nakuja kuchukua hela yangu hapa. Akamwambia sina salio. Haleluya. Ni kama ameweka kibao tu lakini hakuna kitu. Haleluya. Nasema usije ukaweka bango alafu hakuna kitu. Haleluya. Uwe agent wa habari njema na wakija wasikute habari njema zimejaa. Haleluya. Wakati mwingine unataka umepata labda toka wakala X, labda unataka milioni labda milioni 2, milioni 3. Unaenda huyu anakuambia mimi sina, labda nikupe tu 50,000. Huyu agent wa kutosha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Agent ambaye yeyote akitaka kiasi chochote akija anapata. Habari njema zimejaa. Usiishiwe. Haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Mwambie jirani yako kuwa agent wa habari njema. Kuwa agent wa habari njema. Na ujitangazie mwenyewe habari njema. Ukatangazie na wengine habari njema. Kataa habari mbaya juu yako. Kataa habari mbaya juu yako. Kataa habari mbaya juu ya wengine. Kila habari mbaya unayoisikia ikatae, iwe juu yako, iwe juu ya wengine. Umesikia habari mbaya juu ya jirani yako, Ikatae. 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 Haleluya. Haleluya. Kubali habari njema. Habari njema ni habari iletayo furaha, amani, ni habari ya haki. Haleluya. Haleluya. Habari njema ni habari iletayo furaha, habari iletayo amani, ni habari ya haki. Sema habari ya haki. Sema habari ya haki. Sema habari ya haki. Habari ya haki inaleta furaha, inaleta amani. Haleluya. Habari njema ni habari iletayo furaha, iletayo amani, ni habari ya haki. Mwambie habari ya haki. Kwa hiyo kama agent wa habari njema ni agent wa habari zenye kuleta furaha, zenye kuleta amani, ni agent wa habari yenye haki. Haleluya. Habari za haki. Wewe si mtu wa habari za dhuluma, ni mtu wa habari za haki. Habari njema ni uweza wa Mungu. Sema habari njema. Sema habari njema ni uweza wa Mungu. Ni uweza wa Mungu uletao furaha, uletao amani. Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Biblia inatufundisha kwamba Injili ni habari njema. Sema Injili ni habari njema. Sema Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Fungua kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16. Injili sura ile ya kwanza, kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili maana yake habari njema. Haleluya. Kwa hiyo habari njema ni habari inayoleta wokovu. Sema habari ya wokovu. Sema habari ya wokovu. Habari ya wokovu. Habari ya wokovu ni habari njema. Ni habari njema. Kwa hiyo uwe agenti wa habari ya wokovu, habari za Injili, habari inayoleta furaha, habari inayoleta amani, habari inayoleta haki kwa watu. Na habari hii ili iweze kuleta kutenda kazi namna hiyo, lazima we mwenyewe uikubali na lazima uipokee na ni lazima ujifunzie kujitangazia habari zinazoleta furaha, habari zinazoleta amani. Badilishie. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuna habari njema, habari ya wokovu, na tumesema Injili inaleta furaha, Injili inaleta amani, Injili inaleta haki ya Mungu. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Agent wa habari njema, uko tayari kufanya kazi yako ya uagent wa habari njema? Mtaani kwako watu wakitaka habari njema waje kwako. Kazini kwako wakitaka habari ya furaha waje kwako. Wakitaka habari ya amani waje kwako. Haleluya. Na hakuna resource ambazo ni adimu sana katika dunia hii kama furaha na amani. Haleluya. Furaha na amani ndio mambo ambayo watu wanayatafuta, ingawa hawayatafuti kwa jina la furaha na amani, wanayatafuta kwa njia ya jina tofauti tofauti, lakini ukifuatilia kule ndani wanachotafuta ni furaha, wanachotafuta ni amani. Kwa hiyo ukiwa agent wa habari njema, umekuwa ni agent wa habari ambayo itagusa watu wengi na kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu wengi. Na si watu wengi wako tayari kuwa mawakala au maagenti wa habari njema, kwa sababu habari mbaya zimejaa kila mahali.
Na habari mbaya zinauza sana kwenye soko la sasa la dunia. Habari mbaya zinauza sana kwenye soko la sasa la dunia. Na watu wengi wangependa kuuza bidhaa ambayo inanunulika kirahisi bila kujalisha kama mwisho wake inaleta nini. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye biashara ya habari mbaya wakiacha biashara ya habari njema yenye kuleta faida kubwa ya sasa na baadaye, lakini faida ya kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kama mahali kuna vibanda vya habari mbaya 10, uwe tayari kuweka pale kibanda cha habari njema kimoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama unaona wateja wengi wanaenda kwenye kibanda cha habari mbaya, na wewe usitafute kibanda cha habari mbaya, baki hata kama utapata mteja mmoja kwa siku, inafaa sana. Umefanya kazi nzuri sana kuliko kufanya kazi yenye watu wengi lakini kazi yenye habari mbaya. Haleluya. Uko tayari kufanya biashara ya aina hiyo? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni Mungu, kapenda watu.
Nipendo, apenda watu,
Haleluya. Ni pendo, apenda watu.
apenda watu.
Mungu ni pendo, anipenda.
Oh, sikilizeni
Sikilize habari njema, sikilizeni habari njema, sikilizeni habari njema.
habari njema, sikilizeni habari njema, sikilizeni habari njema.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, alipenda.
Sikilizeni
Sikilizeni
habari njema,
habari njema, sikilizeni, sikilizeni habari njema, habari njema, sikilizeni,
sikilizeni
habari njema,
habari njema.
Mungu ni pendo,
Ni pendo,
apenda watu,
apenda watu.
Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, alipenda.
Piga makofi kwa hiyo habari njema.
Amen.
Haleluya, haleluya. Habari njema ni kwamba Mungu ni pendo. Sema Mungu ni pendo. Sema Mungu ni pendo. Sema Mungu ni pendo. Kwa hiyo kama ajenti wa habari njema, siku zote ujae habari njema. Uwe rafiki wa kutafuta habari njema. Biblia ni kitabu cha habari njema. Sema ni kitabu cha habari njema. Sema ni kitabu cha habari njema. Kwa hiyo uwe rafiki wa Biblia ambayo ni kitabu cha habari njema. Haleluya. Uwe tayari kutangaza habari njema kwa gharama yoyote. Mwambie agent wa habari njema, uwe tayari kutangaza habari njema kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Usiwe na habari njema alafu ukakaa naye ukabaki naye peke yako. Haleluya. Na unajua watu wengine wanahitaji ile habari, uwe tayari kuipeleka ile habari wakati wowote. Haleluya. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni jioni, iwe ni asubuhi, uwe tayari kupeleka habari njema. Mwambie uwe tayari kutangaza habari njema. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Ngoja tupate mifano ya maajenti wa habari nzuri na habari mbaya ili unielewe. Haleluya. Sema maajenti wa habari nzuri. Kwa hiyo Biblia humu ni kitabu cha habari njema, lakini ndani yake unaweza ukajifunza ukaona maajenti wa habari njema, lakini pia maajenti wa habari mbaya nao unaweza ukawasoma humu ndani ili ukaweza kujifunza. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ile ya 7, sura ya 7 mstari ule wa kwanza. Elisha akasema, Ulisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Hii ilikuwa ni habari njema, habari ya kupatikana kwa chakula, habari ya njaa iliyokuwa katika taifa la Israeli kuisha. Kwa hii ilikuwa ni habari njema ambayo nabii Elisha aliileta. Lakini wakati anaileta pale kulikuwepo na agent wa habari mbaya. Sema agent wa habari mbaya. Angalia ule mstari wa pili. Anasema basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona, lakini utaliona kwa macho, lakini hutakula. Haleluya. Sema ni vita ya habari njema. Hawataki habari njema isikike, lakini itasikika. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya habari njema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi nabii Elisha analeta habari njema kwamba kulikuwa na njaa kwenye taifa la Israeli. Analeta habari njema ya kwamba kuna jambo Mungu anaenda kufanya, na anapolifanya lile jambo, basi habari ya njaa itakwisha, watu watapata chakula. Wakati anatangaza ile habari njema, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa haamini katika habari njema, alikuwa anaamini katika habari mbaya ya njaa, na huyo alikuwa ni mtu mkubwa na mtu ambaye mfalme wa Israeli alikuwa akimtarajia katika vita. Yule mtu akasema, akajibu yule mtu wa Mungu akamwambia, tazama, Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema hili jambo ni jambo lisilowezekana kabisa. Unasikia anachokisema? Unatangaziwa habari ya mafanikio, anatokea mtu mwingine anatangaza habari ya kutokufanikiwa, kwa sababu yeye anaamini katika hiyo habari yake. Basi yule mtu wa Mungu akamwambia, basi wewe kwa macho yako utaona, lakini hautakula. Sema habari njema. Sema habari njema. Basi Mungu wa Israeli akafanya jambo, na Mungu anapofanya jambo ili kutimiza kile kitu ambacho amekisema, anaweza akatumia vitu vingine ambavyo wewe kwa akili yako havifai. Mungu akatumia wakoma wanne, mstari ule wa 3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini mna njaa. Wale watu wakasemezana, tukienda mjini kuna njaa, tutakufa. Tukibaki hapa kuna njaa, tutakufa. Tukienda kwa Washami tunaweza tukaishi au tunaweza tukafa. Basi hebu twende huko ambako kuna mambo mawili, ama mazuri au mabaya. Basi wale watu wakaondoka wakaenda. Lile jambo lilikuwa ni la Mungu. Wakati wako njiani wanaenda, Biblia inatuambia Mungu wakati wanaenda kwenye lile jeshi la Washami, jeshi kubwa sana, lilikuwa na vyakula, lilikuwa na vitu vyote huko. Wakati wanaenda wale watu wanne wakoma, Mungu akafanya kishindo. Walipokuwa wanatembea, kile kishindo cha wale wakoma kikaenda kule, wale wa jeshi la Washami wakasikia ni watu wengi sana wakifanya vurugu kule, wakakimbia wakasema kwamba hawa Wayahudi wa Israeli wanakuja kutumaliza. Kwa hiyo wakakimbia wakaacha vyakula. Biblia inatuambia kwamba mstari wa 7, hebu angalia mstari wa 7. Asema kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwishoni mwa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakachukua fedha, dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo sio mema. Leo ni siku ya habari njema.
Sema leo ni siku ya habari njema. Sema leo ni siku ya habari njema. Na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Haleluya. Hawa watu wakapata habari njema. Na kwa kuwa katika Israeli habari iliyokuwepo ni mbaya, kulikuwa na habari ya njaa, watu walikuwa wanakufa, hali ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo walipopata chakula wakaona hii ni habari njema, wakachukua cha kwanza wakala, wakanywa, wakachukua na dhahabu wakaficha, wakaenda tena wakakuta vyakula, wakasema jamani, hii ni habari njema, lazima tukaitangaze. Haleluya. Na tena wakasema tusisubiri mpaka asubuhi, twende bado wakati huu tukawaambie watu katika nyumba ya mfalme. Wakawa tayari wakaondoka. Haleluya, haleluya. Nasema uwe wakala wa habari njema katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali unapata, uwe tayari kuambia watu siri ya furaha, siri ya amani kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usikae na huyo Yesu ambaye umempata peke yako. Usikae na hilo neno la Mungu peke yako. Hiyo habari njema ulionayo ambayo imeleta furaha, imeleta amani, imeleta utulivu, imeleta upendo kwenye maisha yako, uwe tayari kuitangaza kwa wengine ili nao wakapata hiyo habari njema na kupata furaha. Haleluya. Habari njema. Sema leo ni siku ya habari njema. Sema leo ni siku ya habari njema. Tuwe tayari kuitangaza habari njema. Uwe tayari kuitangaza habari njema. Na mimi nasema kila siku itwayo leo iwe siku ya habari njema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kila iitwapo leo iwe ni habari njema katika jina la Yesu Kristo. Nasema kila iitwapo leo iwe ni habari njema kwako, kwa nyumba yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya habari njema. Na kweli wale maajenti wa habari njema wakasema sisi lazima twende tukaitangaza. Wakatoka wakaenda mpaka kwa mfalme, wakasema ile habari ikapokelewa kwa tahadhari, lakini ikafanyiwa kazi. Haleluya, haleluya. Na kweli mfalme akaamuru na watu wake wakaondoka, wakaenda mpaka katika ile nchi, katika ile sehemu ambayo kulikuwa na ile habari njema. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa ajili ya maiki hii, maana sauti yake nzuri zaidi. Iende mbele injili hiyo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Inaponya injili hiyo, inaponya injili ya Yesu, Ndio maana tunasema iende mbele, tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, tunasema iende mbele.
Inaponya. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele.
Kwa hiyo wale wakoma wanne wakaleta habari njema katika taifa la Israeli, na walipoenda mfalme akamweka yule akida, yule mjumbe wa habari mbaya, yule mtetezi wa habari mbaya, akawekwa katika lango. Na Biblia inatuambia ule mstari wa 17, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake asimamie watu langoni, yani asimamie watu wanapita kwenda kuchukua chakula, kitu ambacho alisema hata mbingu Mungu akifanya madirisha isingewezekana. Haleluya, haleluya. Watu aina hii ukikutana nao wape neno kama alilolisema Elia. Haleluya. Kama alilolisema Elisha, usikubali wakushinde. Anasema akawatuma watu langoni na watu wakakanyagana langoni. No. Anasema naye mfalme akamweka yule akida ambaye alimtegemea mkono wake akasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu. Kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Ikatukio kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, Vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli. Ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Haleluya. Kwa ile habari njema ambayo Mungu aliitangaza kwa kinywa cha nabii Elia na nabii Elisha ikatukia. Na yule mtu aliyeikataa ile habari, Biblia inatuambia wakati watu wanapita kwenda kuchukua chakula na kurudi, wakamkanyaga pale langoni akafa. Kama nabii alivyosema, wewe utaona lakini hautakula. Kwa nini hakula? Kwa sababu hakuamini. Haleluya. Haleluya. Aliamini katika habari mbaya. Nimekuambia habari njema na habari mbaya zinatafuta nafasi kwenye maisha yako, zinatafuta akili yako, zinatafuta ufahamu wako, zinatafuta moyo wako. Lengo ni nini? Uisikie ile habari ili utakayoikubali, utakayoiamini itakuwa kwako. Kwa hiyo huyu akida hakuamini ile habari njema ya njaa kuisha. Yeye akaendelea na habari mbaya ya njaa, na Elisha akasema utaona hautakula. Na kweli akaona watu wanachukua chakula wanakula, yeye kwanza akawekwa kusimamia. Mfalme hakumwacha aanze kula wa kwanza, akamweka wewe simamia kwanza hapa. Watu wakishakula chakula basi wewe ndio utachukua. Kwa hiyo yeye akasimamia, lakini wakati anasimamia watu wakamkanyaga, kila mtu anatafuta kwenda kuchukua chakula, wakamkanyaga akafa. Kwa hiyo tujifunze, mwambie jirani kujifunze. Leo ni siku ya habari njema. Sema leo ni siku ya habari njema. Sema leo ni siku ya habari njema. Ukiamka nyumbani kwako, itamkie siku, useme leo ni siku ya habari njema katika nyumba hii. Haleluya. Haleluya. Toa unabii kwenye nyumba yako, toa unabii kwa kazi yako, toa unabii kwa familia yako, toa unabii kwa biashara yako, toa unabii kwa watoto wako, toa unabii kwa mke wako, toa unabii kwa mume wako. Leo ni siku yako ya habari njema, na mimi kama pasta wako ninatoa unabii. Leo ni siku ya habari njema katika nyumba yako, katika kazi yako, katika biashara yako, kila eneo iko habari njema Bwana atafanya. Haleluya. Haleluya. Nasema leo ni siku ya habari njema. Nasema leo ni siku ya habari njema. Usifikiri Mungu atafanyaje, mimi sijui, lakini ninachojua Bwana atafanya jambo litakaloleta furaha, litakaloleta amani, litakalozidisha siku zangu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo, leo, leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo, leo, leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo, leo, leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Piga makofi kwa ajili ya habari njema. Nasema inaanza na habari njema. Siku njema inaanza na habari njema, inaletwa na habari njema, inasimamiwa na habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Ninaamini sasa kila utakapoamka utaitangazia siku yako kwamba leo ni siku ya habari njema. Haleluya. Shangilia Bwana wa habari njema. Piga makofi kwa Bwana wa habari njema. Sema agent wa habari njema. Agent wa habari njema. Na Mungu anamtumia yeyote tu aliye tayari. Haleluya. Mungu anamtumia yeyote aliye tayari. Nimesema habari njema ni habari iletayo furaha, ni habari ya ufalme wa Mungu, ni habari ya Injili. Haleluya. Ni habari ya mema, ni habari ya amani ambayo inakuja kwenye maisha yako. Na Mungu wa mbinguni ni Mungu wa habari njema. Akusaidie ukae katika habari njema na mambo mema yakaje katika jina la Yesu Kristo. Agent wa habari njema, tuko pamoja? Unanielewa? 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 Usheheni salio la kutosha la habari njema. Haleluya.
Nasema uwe na salio la kutosha la habari njema katika jina la Yesu. Si ukafika habari njema, habari mbaya zikakunyamazisha, usikubali. Haleluya. Mwambie jirani yako usikubali. Sema habari njema. Ngoja nikupe mfano wa watu wengine. Kuna watu wengine hapa, nenda kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, kisha Bwana akasema, akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila za baba zao. Mtatuma mtu mmoja mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, tuma watu waende katika ile nchi mnayoiendea, tuma wapelelezi waende wakatafute habari, walete habari. Haleluya. Wawaletee watu hawa habari, kwa sababu habari ni jambo linalotakiwa watu wajue wanachokifanya. Ule mstari wa 17 sema Musa akawapeleka ili wapeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negev, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani na watu wake wanaokaa ndani yake, Bwana kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au ni mbaya. Bwana anasema kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi asema nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Haleluya. Habari njema inahitaji moyo mkuu. Sema moyo mkuu. Ukiwa na moyo legevu, habari mbaya zimejaa kila kona. Ni rahisi sana kuchukuliwa na habari mbaya. Kwa hiyo akawaambia iweni na moyo mkuu. Sema iweni na moyo mkuu. Sema iweni na moyo mkuu. Basi ule mstari wa 26. Wakaenda wakafika watu wakaenda wakapeleleza, baada ya kupeleleza wakarudi. Wakaleta taarifa, sema wakaleta habari. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari, sema wakawaletea habari. Wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi, wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile mliyotuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini sema lakini, wakasema habari nzuri, alafu akasema lakini, sema lakini. Kwa hiyo anawatahadharisha, sema anawatahadharisha. Lakini watu wanaokaa katika ile nchi ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negev, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu. Maana yake ile habari walivyoiweka, sema walivyoiweka, waliweka mambo ni mazuri, lakini sema lakini, sema lakini. Kwa ile lakini yao ikaharibu ile habari yote waliokuwa nayo, kiasi ambacho watu wakataharuki. Watu walipokuwa na taharuki, mtu mmoja anaitwa Kalebu. Biblia inatuambia kwamba Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tunaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, wale wenzake, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea watu wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliotumwa, ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa. Sema.
Ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Nani anataka kwenda kwenye nchi ambayo watu, ili nchi yenyewe inakula watu tu? Utaenda kukaa kwenye hiyo eneo? Hicho kiwanja umeambia hichi kiwanja kinakula watu. Kisha kula mtu fulani alipita pale akakaa akaliwa, huyu akaliwa, utaenda kukaa kwenye hiyo nchi inayokula watu? Hata kama ina maziwa na asali, hiyo nchi na hayo maziwa utayanywa wapi? Hiyo asali utaila vipi? Kama hiyo nchi yenyewe inakula, utakula asali na maziwa utanenepa, nchi itakula kilichonona. Haleluya. Kwa hiyo ile habari walivyoisema ni nchi nzuri na maziwa na asali na vinono, wakaiharibu kwa sababu walileta habari mbaya, nchi inakula watu wanaoikaa nchi yake. Nasema kisha huko, na wakaona kama haitoshi, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anak waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Kwa hiyo watu 12, unisikilize, watu 12 wameenda wamepeleleza, wamekuja kwenye ripoti, watu 10 wakaripoti habari mbaya. Watu wawili Kalebu na Joshua ndio wakaleta habari njema. Na Musa kama kiongozi nafikiri alitakiwa kupata briefing za hawa watu, alafu ajue wamekaa kaaje. Angesikia wa 10 angesema sasa nyinyi nyamazeni, Kalebu, tunapoenda kwa watu wewe ndio utakaye ongea. Sema kiongozi alitakiwa wasikilize hao watu pembeni, ajue wamekuja na, lakini wanakuja na ripoti hivi, raw report, ripoti ambayo hajaisoma hajaifanya haja, maana tuambie ni mambo ya huko. Musa hapa mambo hayakuwa mazuri upande wake. Alitakiwa asikilize wale watu, asikilize, ajue 10 habari yao ni mbaya. Hawa wafungia hemani. Anapoenda kwenye mkutano wabaki hemani, ambie nyewe bakini huko, hata mnafanya kazi fulani, ngoja niende hawa wawili wakawawakilishe, Joshua na Caleb, hebu ambieni watu habari za huko. Haleluya, haleluya. Watu wangepata habari njema, lakini akaacha wale 10 wakaleta habari mbaya, wakasema ile nchi ni nchi ambayo inakula watu, watu wakataharuki. Joshua, Caleb akasimama. Kwa hiyo watu 10 wakawa maagenti wa habari mbaya, watu wawili maagenti wa habari njema. Sasa mmekaa na mkutano wa watu kama milioni, watu wawili mnaongea habari hii, watu 10 wanaongea habari mbaya. Unafikiri wale watu wataamini nini? Wataamini yapi? Wengi wapi? Sema wengi wapi? Utasema tu ni wengi wapi? Ukienda ile sura ya 14 unaona mkutano wote ukataharuki. Mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Alafu ilikuwa ni usiku. Watu wakatoka. Habari mbaya inaleta kilio, habari mbaya inaleta machozi. Habari mbaya, sema habari mbaya, sema habari mbaya. Biblia inatuambia nini? Watu wakalia, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga wake zetu? Waliogopa nchi inakula watu, alafu huko kwenye nchi inakula watu kuna majitu yanaitwa wana wa Nefili, wa Anaki. Yalikuwa ni majitu yasiyojulikana, majitu makubwa, majitu ya hatari, Yalikuwa ni majitu ambayo kwa kweli yanatisha. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wakajua kabisa wanaenda kufa. Wakasahau Mungu aliyewapigania Misri, wakasahau Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu, wakasahau Mungu aliyewapa mana, wakasahau Mungu wa matendo makuu, wakasahau Mungu aliyekuwa wanamsifu na kumwabudu, kwa sababu kuna habari mbaya imekuja, wameiamini, wameacha habari njema ya Mungu wa Israeli. Lisiwe fungu lako katika jina la Yesu. Nasema lisiwe fungu lako katika jina la Yesu. Wakati wowote habari mbaya inapokuja, usisahau habari njema ya Mungu wako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ilikuja habari mbaya ambayo iliwafanya walie, watoke machozi, wataharuki, wanung'unike, waone kabisa kwamba hakuna maisha, maana huko nchi inakula watu. Wakasahau ahadi ya Mungu wao, wakasahau matendo makuu ya Bwana. Biblia inatuambia kwamba mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke na upanga, wake zetu na watoto wetu Watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri? Wakatamani kurudi Misri kwa sababu ya habari mbaya. Mwambie ajenti wa habari njema, uko tayari kupambana na habari mbaya? Uko tayari kupambana na habari mbaya? Uko tayari kukataa habari mbaya? Hata kama italetwa mko watu 20, watu 19 wanasimamia habari mbaya. Kama unayo habari njema, simamia habari yako njema. Haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Piga makofi kwa ajili ya watu hao. Wakati wale wanaleta habari mbaya, wako watu wawili wamebeba habari njema. Haleluya, haleluya. Hata kama utaletewa habari mbaya na watu 100, ukipata mtu mmoja wa habari njema, ambatana naye katika jina la Yesu. Nasema ambatana na huyo katika jina la Yesu Kristo. Wakanena na mkutano wote wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Haleluya. Anawaambia msiwaogope wale, msiogope, uvuli uliokuwa juu yao umeondoka. Na hao watu mnaoona wanatisha, hayo mambo yanayokutisha, hayo mambo yanayokufanya ulie, hayo mambo yanayokufanya utoke machozi, Mungu anasema akiwa pamoja nawe, hilo jambo litageuka kuwa chakula kwako katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana atageuza liwe chakula katika jina la Yesu Kristo. Sasa unapohubiria watu ambao wamejaa habari mbaya, unafanya kazi ya hatari. Sema kazi ya hatari. Angalia, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutana mbele za wana wa Israeli. Hey, haleluya. Haleluya. Habari mbaya ikapita. Joshua na Kalebu wakasimama wakatangaza habari njema. Mioyo ya watu ilishajaa habari mbaya, walishalia usiku kucha, walishatoka machozi, walishataharuki, walishaona watoto wao watawaacha, walishaona wake zao watakufa, watoto wao watakufa, wao wenyewe watakufa. Wakati Kalebu anatangaza habari njema, wamemaliza kutangaza, jamaa wakachukua mawe wapige, kwa sababu wanaona wao wanatania. Mungu alipoona hivyo akaingilia kati. Sema Mungu akaingilia kati. Sema Mungu akaingilia kati. Utasimama na habari njema na Mungu ataingilia kati. Haleluya. Nasema mpaka utakaposimama na habari njema, Mungu ataingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Unasikia ninachokisema? Kama umesikia habari mbaya, kama umesikia habari ya kifo, kama umesikia habari ya kushindwa, kama umesikia habari ya kudhulumiwa, habari yoyote ambayo uliyoisikia ndiyo umeisikia, lakini iko habari njema. Ukiipata hiyo habari njema, simama nayo. Hata kama kuna kitisho namna gani, utakaposimama na ile habari njema, ni wakati wa Mungu kuingilia kati. Utasababisha Mungu aingilie kati kwa sababu umesimama na habari njema. Haleluya. Biblia inasema ndipo utukufu wa Bwana ukaifunike ile hema. Nasema utukufu wa Mungu ifunike hema yako katika jina la Yesu. Usimamie habari njema katika nyumba yako mpaka utukufu wa Bwana utakapoonekana katika jina la Yesu Kristo. Utangaze habari njema ya ndoa yako mpaka hapa utukufu wa Bwana utakapoifunika katika jina la Yesu Kristo. Nasema inawezekana ndoa yako sasa ni habari mbaya, lakini hata kama shetani anakutangazia habari mbaya kwa ndoa yako, usikubaliane nayo.
Simama na habari njema ya Mungu, na ipo saa ambayo utukufu wa Bwana utaonekana katika hema yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi yako, kwa watoto wako, katika kanisa, katika huduma yako. Alimradi umesimama na habari njema, utukufu wa Bwana unaonekana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Bwana, agent wa habari nzuri. Sema habari njema. Uko tayari kufanya kazi ya agent wa habari njema? Mawe yakisimama juu yako, utaendelea kutangaza habari njema? Wakiamuru upigwe kwa mawe, utaendelea kutangaza habari njema? Haleluya. Basi mpe hongera jirani yako ambaye yuko tayari kupigwa mawe kwa sababu ya habari njema. Kilichokuwa kinaendelea hapa ni vita ya habari njema na habari mbaya. Wako watu wameamini habari mbaya, wanachukua mawe, si wao, ni ile habari mbaya iliyokuwa ndani yao ndio inayochukua mawe, inataka kupiga watu. Haleluya. Ninasema kama kuna habari yoyote ambayo imeinua mawe juu yako, utukufu wa Bwana utaonekana kwako katika jina la Yesu. Na Bwana atakufunika katika hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Inawezekana ni kwenye eneo la afya yako, kuna ugonjwa umekusimamia ili uweze kukuangusha. Kuna ugonjwa umesema hautaishi. Kuna ugonjwa unasababisha usiku kucha unalia. Kuna ugonjwa unasababisha usiku kucha unatoa machozi. Lakini hayo habari njema ya kwamba Bwana ni Bwana aponyaye. Haleluya. Kwa kupigwa kwake Kristo sisi sote tumepona. Uwe na uhakika kuna wakati wa utukufu wa Bwana utaonekana na uponyaji wa Kristo utadhihirika kwako katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Jambo ni lile lile kuomba, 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 jambo ni lile lile kuomba,
jambo ni lile lile kuomba.
Haleluya, haleluya. Unaamini habari njema au habari mbaya? Unaamini habari mbaya, habari njema? Unaamini habari mbaya, habari njema? Nasema utukufu wa Bwana utaonekana juu yako leo katika jina la Yesu. Nasema leo ni siku ya habari njema katika habari ya ndoa yako, katika habari ya kazi yako, katika habari ya nyumba yako, katika habari ya afya yako. Haleluya, haleluya. Agent wa habari njema, umenielewa nilichokuwa nafundisha? Nikuulize maswali mawili matatu, utayajibu? Haya, hebu simama kama uko tayari kujibu maswali yangu. Praise. Maswali yangu yako kwenye kumsifu Mungu. Utaona tu hapo watu wanavyosifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uko tayari kumwimbia Bwana? Uko tayari kumsifu Bwana?
Amen.
Ninajua kuna habari mbaya iko mahali inakutafuta, lakini iko habari njema kwa ajili yako. Amen. Nasema iko habari njema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.